Rejelea taarifa ya viongozi ni kwamba huku Wakenya wakijumuika na dunia nzima kukaribisha mwaka mpya wa 2024, viongozi wamezidi kuwatakia Wakenya mwaka wenye fanaka tele. Mwanahabari wetu Yvonne Kimuma anaangazia baadhi ya taarifa zilizotolewa na viongozi nchini Wakenya wanapoukaribisha mwaka wa 2025.
Katika kukaribisha mwaka mpya, Wakenya kote nchini waliadhimisha na furaha na matumaini wakiwa na shauku ya kile mwaka 2025 unaleta. Viongozi wa kisiasa wa Kenya katika serikalini na upinzani waliendelea kutoa jumbe zao za heri wakiwatakia Wakenya mwaka mpya wenye fanaka. Katika hotuba yake ya kukaribisha mwaka mpya usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Kisii, Rais William Ruto alisisitiza dhamira ya serikali yake kubadilisha uchumi na kuimarisha umoja wa kitaifa. Rais ambaye kwa sehemu kubwa ya mwaka uliopita amekuwa akikosolewa na baadhi ya Wakenya kuhusu sera zake za ushuru, aliendelea kusisitiza umuhimu wa kuongeza uzalishaji wa kilimo.
As we speak, subsidized fertilizer is already in stores waiting for farmers. As you all know, in the past, farmers used to wait for fertilizer. This year, fertilizer is waiting for farmers in the stores. Next year, we plan to achieve higher yields from every crop, ensuring even greater rewards for our hardworking farmers and food security for all Kenyans. Additionally, we aim to free our livestock from deadly infectious diseases, alleviating the fears of pastoralists and stock keepers from devastating outbreaks.
Katika taarifa yake kwenye akaunti rasmi ya X, aliyekuwa kiongozi wa upinzani na sasa mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa AUC Raila Odinga aliwataka Wakenya kukumbatia umoja katika miaka ijayo. Alikiri kuwa changamoto ambazo Wakenya walikumbana nazo mwaka 2024 bado zitakuwa sehemu ya maisha yao mwaka huu. Raila hata hivyo aliwahimiza Wakenya kuamua iwapo wataendelea kuishi wakiwa wamegawanyika, wakiwa na chuki na wakilaani hadi mwaka 2026. Kwa upande mwingine, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi naye alitumia akaunti yake ya X kuwatakia Wakenya heri ya mwaka mpya wa 2025. Musalia aliendelea kusisitiza sera ya serikali ambazo zimewakasirisha baadhi ya Wakenya akisema, na nikinukuu, "Huu ndio mwaka ambao Wakenya watatambua msingi mzuri ambao Kenya Kwanza imekuwa ikiweka kwa ajili ya maendeleo makubwa ya taifa letu." Mwisho wa kunukuu. Mudavadi pia aliwataka Wakenya kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kudumisha amani. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni alikuwa miongoni mwa viongozi waliowatakia Wakenya heri ya mwaka mpya. Hata hivyo, taarifa yake iliyochapishwa kwenye akaunti yake ya X iligusia baadhi ya matukio ya mwaka 2024 akitoa wito wa uongozi bora. Kioni aliwataka Wakenya kutafakari kuhusu aina ya uongozi wanaostahili, akisema jibu liko katika kuchukua hatua na kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi. Aidha, kulingana na Kioni, nchi ina rasilimali za kutosha kuwahudumia wananchi wote, lakini hali hii haifikiwi kutokana na uongozi mbaya. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.